Karibu katika chaneli yako ya Smart Ben TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako.
Juu ya madaktari ambao wanasambaza taarifa potofu za Uviko 19 na chanjo zake, na afiki mapendekezo yenu, na naliagiza Baraza la Madaktari Tanzania kumchukulia hatua mwanataaluma yoyote atakayetoa habari ya kupotosha juu ya Uviko 19.
Kuna kundi kubwa la Watanzania ambalo mpaka saizi halijafanya maamuzi. Hili ndio kundi ambalo sisi kama wanataaluma lazima kwa siku ya leo tupeane mikakati, leo na kesho tupeane mikakati ni jinsi gani tunaweza kulifikia ili kundi ambalo halijafanya maamuzi. Hili kundi linahitaji elimu, na niseme tu kwamba Mtanzania, ni haki yako kupata elimu ya kutosha juu ya chanjo kabla hujafanya maamuzi.
Na tukawasihi wajawazito wote wachanje, hasa wale ambao wameshapita kile kipindi cha kwanza cha wiki 12 za mwanzo, wachanje chanjo ya korona. Wakina mama wanaonyonyesha wachanje chanjo ya korona.
Sisi kama wataalamu wa afya, kama madaktari, tuko mstari wa mbele katika kupambana na Uviko huu 19 kwa kuelimisha jamii. Kwa kuelimisha jamii. Serikali inasisitiza na serikali imeipa kipaumbele kikubwa sana katika mapambano dhidi ya Uviko 19.